Kuna kauli imekuwa ikitembea sana ambayo inasema money is not everything. Na kwa watu ambao bado hawana fedha nyingi au hawajawahi kuexperience kuwa na fedha, wamekuwa wakipinga na kusema hebu nipe kwanza hizo fedha afu nitarudi kukuambia kama money is not everything au is everything. Kwa hiyo ni kama wanabishana wakiamini kwamba fedha ndio kila kitu na fedha inaleta furaha. Na pia kuna kauli nisemayo money can buy happiness, na kuna watu wanapinga wakisema hapana, fedha haiwezi kukupa kila kitu, haiwezi kununua furaha, lakini kuna wengine wanakubaliana nayo. Sasa mimi nataka niangalie katika upande ambao ni kama kutoa angalizo kwa wale watu ambao wanaamini money can buy happiness, money is everything. Hata mimi naamini hivyo, lakini kuna asilimia, yani hakuna kitu ambacho ni uhakika 100% ambacho kimetengenezwa na mwanadamu. Sasa kwa angalizo ambalo nataka kulitoa ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo mara nyingi tunakuwa bado hatujawahi kuvipata au kuwa navyo, tunafikiri kwamba tukivipata vitatupa furaha sana au ni kila kitu. Na hiyo inatokana na kwamba kwa kuwa hatujawahi kuwa katika eneo lile, basi huwa tunaamini kwamba wanaotuambia kwamba uhalisia ni tofauti wanatudanganya. Yaani ni kama mtu anakuambia money can buy happiness, alafu yeye anafanya kazi kila siku, anafungua biashara kila siku, ana fedha nyingi, umeona? Au anakuambia money is not everything, lakini yeye ana fedha nyingi. Kwa hiyo unashindwa kumuelewa yeye, kama kweli money is not everything, mbona yeye anazo nyingi na bado anaendelea kutafuta nyingine? Lakini hapa angalizo linatokea kwenye mchakato wa kufikia sehemu ambayo unataka kufika. Yaani kuwa na pesa nyingi sio tatizo, kuamini kwamba pesa itakutatulia matatizo yako yote au itakupa furaha sio tatizo. Tatizo ni njia ambayo unaitumia kupata hizo fedha nyingi. Nitakupa mfano mdogo. Unawezekana sio kuhusu fedha, lakini ni experience ambayo ikanipa ujasiri wa kutengeneza video hii. Miaka kadhaa iliyopita baada ya kuanza kutumia simu janja, sikuwa na fedha ya kuweza kumudu kununua kifurushi cha internet kila siku. Labda naweza nikanunua cha siku mbili au cha wiki, baada ya kuisha nikakaa labda hata siku mbili tatu ndo nikanunua kingine. Kwa hiyo kwa akili zangu niliamini kwamba siku nikiwa na uwezo wa kununua kifurushi cha internet kwamba nikaa nacho kila siku, nitakuwa na furaha sana, nitakuwa vizuri. Au kama nikiweza kununua cha mwezi, nikawa tunanunua kifurushi cha mwezi na kutumia bila wasiwasi, bila kuzima data, basi inawezekana ikawa nimefikia hatua nzuri sana, nitakuwa na enjoy maisha. Lakini kwa sababu sikuwa nime experience kuwa na bando labda la wiki nzima. Lakini kiuhalisia ni kwamba sasa hivi na uwezo wa kufanya hivyo, lakini sio kwamba ni kitu cha ajabu sana. Unakuja kugundua ni kitu cha kawaida ambacho mwanadamu yoyote mwenye simu janja anatakiwa kuwa nacho. Sio kwamba ni kitu maalumu au kinaleta furaha sana. Ni tu kuwa na uhakika kama simu yangu sasa hivi na uwezo wa kuaccess internet, ni hivyo. Kwa hiyo nafikiri na fedha ipo katika mfumo huo pia. Unaweza ukawa na fedha nyingi, lakini zinazokupa ni uhakika labda wa kula, wa kusafiri, wa matibabu, unakuwa na uhakika, lakini haimaanishi inaweza kubadilisha ile hali ya moyoni, hali ya ndani kabisa ya kuwa na furaha au kutokuwa na furaha. Kwa sababu kama ukiwa huna fedha nyingi, watu wanaweza kukuudhi, lakini pia ukiwa nazo watakuudhi. Kwa hiyo utakasirika kwa sababu moyo ni huo huo na moyo una hisia zile zile. Haimaanishi kwamba ukiwa na fedha nyingi basi watu wakikuudhi utakasirika, utajisikia vibaya. Watu wakisema vibaya kuhusu wewe utajisikia vibaya. Kwa hiyo mwisho wa siku fedha ina nafasi kubwa kwenye maisha kutokana na kwamba vitu vingi vimetengenezwa katika mfumo ili uweze kuvipata lazima uwe nayo, lakini haimaanishi kwamba italeta ile furaha ambayo au itaondoa huzuni kwa 100%. Utakuwa na vipindi vya maisha kama vya watu wengine, vipindi vya furaha, vipindi vya huzuni vitakuwepo kama kawaida. Kwa hiyo sasa angalizo unachotakiwa kuangalia ni kwamba njia ambazo unazitumia kufikia kuwa na fedha nyingi ni kwamba hakikisha hautengenezi makovu na vidonda kwako wewe mwenyewe, kwa sababu unaweza ukapambana sana, unaweza ukavunja sheria, unaweza ukadhulumu watu na kudhuru watu wengine ili uweze kupata hizo fedha nyingi, lakini mwisho wa siku ukishazipata baadaye unaona kumbe ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo utakuwa sehemu ambayo unaiona ya kawaida, lakini umetumia nguvu kubwa ambayo imedhuru maisha yako, imedhuru sehemu ya maisha yako, imedhuru imani yako, imedhuru hata reputation yako kwenye jamii, lakini pia imedhuru na kuacha makovu na vidonda kwa watu wengine wanaokuzunguka au waliokuwa wanakuzunguka kwa sababu ya kufika pale. Kwa hiyo ni vema kuchunguza njia zetu, njia ambazo wewe unazifuata ili kutimiza malengo yako, ili kufikia sehemu ambayo unahisi itakuletea furaha maishani mwako, unahisi itakufanya usiwe na huzuni, na unahisi itakurahisishia maisha. Basi hakikisha haudhuru watu wengine, hausababishi vilio na majonzi kwa watu wengine.
Kwa sababu mwisho wa siku ukishafika pale utaona tu ni kitu cha kawaida, hakitakuwa tena kitu cha ajabu. Lakini makovu na huzuni na kumbukumbu mbaya bado zitaendelea kuwepo kichwani mwako. Kwa hiyo kuepusha majuto ni vyema kuchunguza njia zako. Tuendelee kupambana, tuendelee kukimbizana ndoto zetu, tuendelee kutafuta fedha nyingi, lakini tuhakikishe njia tunazozitumia hazitengenezi majuto, hazitengenezi historia mbaya katika maisha yetu. Na nafikiri ndio angalizo la kuzingatia. Nje na hapo, yeah, money can buy happiness. Yeah, money can buy happiness.